Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Ngazi ili uweze kujifunza shughuli mbalimbali zinazofanyika katika jamii yetu. Hii leo katika Ngazi tutaangazia kuhusu utengenezaji wa mafuta ya nazi na bidhaa mbalimbali zitokanazo na nazi. Mimi ni Rose Masaka, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ukosefu wa ajira imekuwa ni changamoto kwa vijana nchini Tanzania. Hawa Sindika ni mmoja wa vijana aliyeweza kujikomboa kutoka kwenye changamoto hii ya ajira kwa kuanzisha biashara yake ili kuweza kujikwamua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Hawa Sindika, ni mwanzilishi wa kampuni inayotambulika kama Pinas Enterprises ambayo tunajihusisha na uchakataji wa bidhaa zote zinazohusiana na nazi kama mafuta ya nazi halisi ya maji, mafuta ya nazi ya mgando, sabuni za nazi na mkaa unaotokana na vifuu vya nazi. Tulianzisha kampuni hii ni kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Mimi karia yangu nilisoma uhasibu baada ya kumaliza chuo, lakini baada ya kuona ajira ngumu ndipo nikaanza kutafuta ajira. Baada ya kukosa ajira nikapata kuwa mmoja kati ya wakufunzi wa masuala ya biashara na stadi za maisha na shirika la kazi duniani ILO. Hapo ndipo nikapata mwanga zaidi unaohusiana na biashara. Penda kutrain mafunzo, amini kufundisha vijana wanaotaka kujiajiri mkoani Lindi. Huko ndipo nikapata wazo la biashara. Nilipata wazo la biashara nikaanza baada ya kuuza nazi ambazo nilikuwa nazitoa Lindi na kuja kuzileta Tegeta. Tegeta pale nilikuwa nauza kwa bei ya jumla kwenye soko la Tegeta. Nilikuwa nauza kwa bei ya jumla, lakini baadaye nikaona mwitikio wa watu na wateja umekuwa mkubwa zaidi. Wateja wao wakaanza kuwa wanahitaji mafuta. Kwa hiyo ikanibidi ni jinsi gani nitaweza kupata kujifunza mafuta halisi ya nazi ya maji ambayo watu wanaweza kupikia, kunywa, kupika, kupaka, kufanyia massage na shughuli nyingine zozote zile. Ndipo hapo nikaamua jukumu la kwenda kusomea SIDO, jinsi gani nitaweza kuchakata kuongeza thamani hili zao la nazi niweze kupata mafuta. Baada ya kupata huo ujuzi SIDO, ndipo nikaanza taratibu kutengeneza mafuta. Wateja wangu wale wale wa nazi ndo hao wakawa wateja wangu wa mafuta. Kwa hiyo kutokea hapo sasa biashara ndipo ikaanza kukua ya mafuta, ujuzi kwa unaongezeka.
Ni muhimu kuongeza ujuzi wa mara kwa mara ili kutatua changamoto zinazoikabili jamii.
Baadaye nikajifunza tena jinsi gani nitaweza kuya transform haya mafuta ya maji kuwa mafuta ya mgando ambayo mahususi pia zaidi wateja wengi walikuwa wanalalamika kama wanatumia kwa watoto yanamwagika. Kwa hiyo nikasema ni vizuri kupata mafuta ya mgando pia ambayo watu wanaweza kutumia kwa watoto. Ndipo nikajifunza pia ujuzi mwingine wa kuchakata haya mafuta ya nazi ya mgando. Ujuzi unaendelea, nikapata pia kujifunza kutengeneza sabuni zinazotokana na nazi. Kwa hiyo kwenye mchakato mzima ule utengenezaji wa bidhaa ya nazi hakuna kitu chochote kinachotupwa, na vile vifuu vya nazi tunatengeneza mkaa unaotokana, mkaa mbadala, mkaa wa vifuu vya nazi.
Hawa Sindika ameweza kutoa ajira kwa vijana wengine kutokana na yeye mwenyewe kujiajiri.
Kwa hiyo kwenye biashara hii sasa mpaka sasa tumeweza kufikia watu sita, tumeajiri vijana sita ambao wengi zaidi wamebezi kwenye swala la masoko. Wao wanakuwa wanatafuta wateja zaidi na kuwaleta. Kwa hiyo katika hawa watu sita, madirekta au wakurugenzi tupo wawili na hawa wengine ni wafanyakazi ambao zaidi wamebezi kwenye masoko. Biashara hii imetusaidia kuinua baadhi ya vijana wengi na wanawake, hasa wanawake na mabinti kule mkoani Lindi. Wengi wao walikuwa hawajui jinsi gani wanaweza wakatengeneza mafuta ya nazi ambayo ni original tunasema, au yana quality ambayo hayajachakachuliwa wala hayajachemshwa. Kwa hiyo wanawake wa kule Lindi walikuwa hawana ujuzi.
Mimi nikaamua kuwakusanya na kuwafundisha, wao wanakuwa wananikusanyia nazi, lakini pia nikawapa ujuzi jinsi gani na wao pia wanaweza wakaingiza kipato kwa kupitia mafuta. Kwa hiyo kule nao kuna wanawake ambao wana mabinti zaidi wanatengeneza mafuta haya ya nazi kwa njia za tuseme, tunasema ile ni locally, kwa kutokutumia mashine, lakini ni cold press. Ni mafuta ambayo hayajaingizwa kwenye moto wala hayajachemshwa wala hayajafanyiwa kitu chochote.
Na haya ni malengo yake ya baadaye.
Kwa sasa tuna biashara hii tunahitajia kuipanua kwa viwango kubwa. Tumeshaanza kuanza kutengeneza baadhi, kujifunza, hatujaanza kutengeneza, kujifunza baadhi ya bidhaa nyingine kama vile unga unaotokana na nazi. Huu unga utakuwa unatumika kwa ajili ya uji, unatumika kwa ajili ya kupikia chapati, kupikia keki, kupikia ugali kama unga mwingine, ambao pia ni bidhaa adimu na nzuri ambayo itakuwa ni inawezesha kwa zaidi kwa wanawake hasa wanaonyonyesha. Na pia tuko kwenye mchakato wa kuendelea kujifunza yale makapi ya nazi, maganda ya nazi yatumike kama mbolea. Kwa hiyo hizi ni bidhaa ambazo kwa baadaye zinakuja, zinaendelea kufanya kazi.
Ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, Hawa ameweza kutumia vifuu vya nazi kutengeneza mkaa mbadala ambao umekuwa ukisaidia katika utunzaji wa mazingira.
Lakini mkaa pia unasaidia kutunza mazingira yetu kwa kutokuharibu miti, kutokuharibu, kwa sababu watu sasa hivi badala yake hauna moshi, wanatumia mkaa mbadala kwa kupikia shughuli zote tuseme za nyumbani na viwandani. Okay, mkaa mbadala watu wanatumia kutengeneza na vitu vingi vingi. Kuna wengine ambao wanatumia maganda ya ndizi, kuna wengine ambao wanatumia vitu mbalimbali. Kwaona mimi wazo langu nikaja nilikuwa nawaza kwa nini tupe vifuu? Vifuu nilianza kujifunza, naona watu wanatumia kutengeneza vitu vingi, bakuli, sijui vitu gani, vijiko, visahani, vifuu vinatumika kutengeneza. Sasa kabla sijabezi huko, lakini nikasema okay, hiyo ni nzuri, nitakuja nifanyie baadaye. Na yenyewe ipo ni moja ya lengo ambalo litakuja. Tutaendelea pia kutengeneza vifuu kwa ajili ya hayo mambo ya mabakuli, sijui vikombe, decoration zile za ndani mtu anaweka kwenye taa labda.
Na hapa anaelezea hatua za utengenezaji wa mafuta ya nazi kwa kutumia mashine.
Nazi kama nazi yenyewe imechukuliwa, imekamuliwa. Kwa hiyo kuna mashine ambayo tunatumia ili kukamua kupata haya mafuta. Ni mafuta ambayo hayajachanganywa na kitu chochote. Hatua ambazo zinakuwa zinatumika, kwanza ndio hiyo process ya kwanza, lazima uchukue nazi ambazo ni nzima, nazi ambazo hazijaharibika, kwa sababu watu wengine wanatumia kupikia, watu wengine wanatumia kunywa. Obvious, mtu wewe binafsi huwezi ukala kitu ambacho kimeoza. Na kiwa yameoza mafuta hayatakaa muda mrefu. Tukisema tukishamaliza hapo lazima tuyachuje vizuri, tuhakikishe wadudu, vimelea vyote, ule tuseme tunasema ni unga wa nazi au zile chembe chembe zote zimeisha jichuja, ndio njia tunasema filtration. Tukimaliza kuifilter, kuyafilter hayo mafuta yanakuwa mazuri kabisa, yanakuwa tayari, ndio tunafanyia packaging. Packaging yanakuwa tayari kwa kusambazwa kwa wateja. Lakini kwa sisi watu ambao tayari tumeshanunua mashine, tunapata niseme mafuta yote. Yaani mashine inakamua nazi kama yenyewe, yani mpaka ile nazi yanatoka pale zinatoka kama pumba. Inamaanisha zimekamuliwa mafuta yote. Lakini kwa
Ukosefu wa mashine sio kikwazo kikubwa kwa jamii kushindwa kutengeneza mafuta ya nazi. Pia kuna njia mbadala ambazo unaweza kutumia kutengeneza mafuta bila kutumia mashine.
njia ambazo zinakuwa zinatumika kule, watu kule hawana uwezo wa kununua hizi mashine kwa sababu mashine ni gharama sana. Kwa hiyo tunaposema tunatengeneza haya mafuta ya nazi ambayo ni organic, hatutaki yapite kwenye moto, hilo namba moja. Kwa hiyo njia ambazo ndio zinakuwa zinatumika, wale wanatumika kukuna nazi, wakisha kuna zile nazi linakamuliwa lile tui, likisha kamuliwa lile tui inatakiwa liachwe. Kwa hiyo likishaachwa lile tui, yatajichuja mafuta, maji, uchafu na lile tui lenyewe sasa yale mazito yale yatabaki. Kwa hiyo sasa utaanza kutoa taratibu, ni process ndefu kidogo, lakini kwa mazingira yao pia ni the best zaidi. Kwa hiyo wataanza kutoa maji, wataanza kugawanyisha na mafuta, wataanza mpaka wanakuja kupata sasa ile inakuwa na layers kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuja kupata yale mafuta. Tunasema njia hii Kwa kule inafaa, kwa sababu ukitumia hiyo njia unaacha mafuta mengi yanakuwa yanabaki kwenye lile tui. Na kwenye kukuna nazi sasa pia hapo kuna njia mbili. Njia ya wao local watatumia vile tunaita nini? Mbuzi. Yes, wao watatumia zile mbuzi ambao inachukua muda mrefu sana. Ila kwa mazingira yao ndio iko favorite. Kwa wao wanaona rahisi, watakuna zile nazi. Kama kuna sehemu ina umeme, kuna baadhi ambayo tumeshapeleka mashine zile za kukuna nazi. Kwa hiyo watatumia pia zile mashine za kukuna nazi kwa wenye uwezo. Lakini kama mtu hamna uwezo, kuna hizo mbuzi, utaanza kuikuna hiyo nazi. Ukikuna nazi, yale machicha utachuja sana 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 ili upate ile tui. Ukishapata lile tui sasa unatafuta chombo chako, chombo chenye matilio ya chuma niseme, kama lile kalai au zile ndoo nzito. Utaweka mule, alafu unatafuta nguo nzito, labda unafunika vizuri, utatafuta nguo nzito au mablanketi au nguo yote ile nzito, unafunika mule kwa muda labda wa wiki moja. Huo muda, kwa nini muda wa wiki moja? Ili tuweze kupata kutenganisha hiyo yote, maji yajichuje, mafuta yajichuje, na hilo tui lenyewe lijichuje na uchafu ujichuje. Kwa hiyo ukienda kutoa kwenye lile chombo unakuta kuna layers. Juu inaanza kabisa lile tui ambao utaanza kutoa taratibu na kama kijiko au mwiko, alafu yatafata kama ndo mafuta sasa. Na yenyewe unaanza kuyatoa taratibu taratibu, unaweka kwenye chombo tofauti tofauti. Kwa hiyo ukishatoa lile tui, yanayobaki ni mafuta, chini kabisa ndo yanabaki maji na uchafu ambao unaweza ukamwaga. Kwa hiyo yale mafuta sasa pia ukishayapata inabidi yachujwe na kitambaa cheupe au kitambaa kizuri kisafi cheupe sana sana, ili kuondoa vile vimelea vidogo vidogo ambavyo vitakuwa vimebaki wakati unachota yale mafuta.
Kuna umuhimu kwa vijana kuchangamkia fursa zinazotolewa na mashirika mbalimbali ili kuweza kupata ujuzi na kujikwamua na tatizo hili la ajira hasa kwa vijana.
Tuna expect tufikie wanawake zaidi na vijana wengi kwenye soko la ajira, kwa sababu sasa hivi ajira imekuwa ngumu. Tumeishafanya mafunzo, tunategemea kufanya, tumefanya mafunzo kama vyuo vya hapa Dar vitatu kwa wale wahitimu wanaomaliza masomo ya chuo kikuu, wajue kabisa kama wakitoka hapo wasiwe na dhana ya kuajiriwa tu, wawe lakini pia na dhana ya kujiajiri kwa kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tushawapatia mafunzo ya biashara na hizo stadi za maisha baadhi ya wanafunzi, baadhi ya vyuo ambao wengi wao kidogo wameanza biashara kwa mtaji mdogo. Okay, vijana wengi kwanza tupo nyuma kwenye tunataka maendeleo ya haraka haraka. Hiyo namba moja ni kitu ambacho kinatu let down sana. Tunapoona zile fursa tunaujengea ile mentality kwamba hizi wanatangaza tu lakini tayari zina wenyewe. Kumbe sometimes hazina wenyewe. Matangazo ya siku hizi wafanya biashara hasa wanawake na vijana yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo ni wewe unapoona fursa, how to grab it, jinsi gani uweze kuingia, uweze kuichukua ile fursa na uweze kuifanyia kazi. Kama ni maombi, omba yanayohusiana na wewe. Kama ni kitu ambacho unaona kinakufaa aidha kwenye biashara au kwenye kazi yako, ingia, omba. Vingine unakutana navyo huko huko. Mimi mfano fursa zote ambazo nimepata sio kwamba eti nimeunganishwa au sio kwamba sijui fulani amenifanyia mpango, ni mimi mwenyewe na juhudi zangu, nahangaika pia mitandaoni kusearch leo kimetoka kitu gani kipya ambacho kitaendana na mimi mjasiriamali, kesho pia kitatoka kitu gani kipya. Kwa hiyo nachoona kinanifaa naenda nacho, kama ni hiyo kazi au ni hizo training. Na watu wengi hatupendi, vijana wengi hawapendi kukaa kwenye training. Kwenye training kule unajifunza mambo mengi sana. Licha ya mambo mengi kujifunza, pia unakutana na watu ambao tunasema unaongeza network. Network unayoongeza inakuwa inayohusiana na wewe, na sio lazima ufanye kitu ambacho labda utakuwa umesomea. Mfano mimi nimesomea, career yangu ni mhasibu, nina degree ya uhasibu, lakini ni kazi ambayo sijawahi fanyia kazi toka nimalize chuo. Ukiangalia yani ujasiriamali au biashara inatembea kwenye damu yangu, yani inatembea, yani nikiona kitu chochote kinachohusiana na ujasiriamali nakuwaga nachemka. Kwa hiyo nikichemka pale lazima niingie nijifunze. Sehemu zote nilizopita nimepata kwanza mafunzo, ujuhudi wako Na maarifa yako na kujituma kwako ndo wanapelekea na sasa wale watu waone kwamba how active you are, jinsi gani unakuwa una uhitaji wa hicho kitu. Kwa hiyo kuhitaji kwako hicho kitu inakufanya pia hata wale watu wa kwenye mashirika waweze kukuona kwamba kweli wewe una nia na hiki kitu na unahitaji kufika sehemu fulani. Kwa hiyo nadhani vijana pia tuchangamkie fursa hizo ambazo zinakuwa zinatuhusu. Tusibezi sana kuangalia kwamba mimi nimesomea sijui nimesomea kitu fulani lazima nifanye kazi hicho hicho. Kama hamna kazi za hivyo utafanyeje? Si ndio unaingia side B sasa. Side B ndio hiyo, aidha ufanye biashara au utafute watu wa kujifunza biashara. Na biashara unapokuwa unaianza haianzi kwa kutapata matokeo hapo hapo. Lazima utaanza taratibu, kukua kwa utaratibu. Kwa hiyo mimi toka 2020 mpaka sasa hivi naona progress kabisa. Sio kama nilivyo sasa hivi, sio kwamba nilivyokuwa naanza mwanzo. Kwa hiyo progress unakuwa unaiona kwa taratibu, kwa taratibu, taratibu. Vijana tunapenda ukianza biashara leo upate faida leo leo kubwa, kitu ambacho hakiwezekaniki.
Ni kwa namna gani Hawa Sindika amekuwa akitangaza biashara yake?
Mimi zaidi biashara yangu kwanza tunatumia social media zote, kwamba nipo Instagram zaidi. Instagram zaidi ndo ninakopata wateja wengi zaidi, na Facebook. Kwa hiyo situmii Facebook na Instagram kama labda kuchati au kufanyeje, lakini kwa mitandao sasa hivi pia nimejiunga huko TikTok, kuna kwenye pia unapata wateja. Njia za mdomo pia nafanya sana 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 marketing. Hata kama nimepita hapo nimeona gari changu nimekibrandi. Kwa hiyo nasemaga ile ni duka ambalo linatembea, yani nikipita kila sehemu mtu ajue yule dada, nikikaa kwenye foleni nauza mafuta, nikiwa sehemu yoyote, yani sehemu yoyote ambayo nitakuwepo, hizo ndo njia zote za kujitangaza. Kwa hiyo nafanya matangazo sana, lakini pia tuna website ambapo pia tunapata wateja wengi zaidi wa nje. Mitandao sana sana ya kijamii, lakini njia hizi za mdomo pia watu wanaambiana. Mteja mmoja akinunua lazima analeta mteja mwingine. Pia nashiriki sana ya makongamano, nashiriki sana hizi exhibition, mfano hizi Sabasaba, sijui yani maonyesho yote atakayotokea ambayo naona naweza kuyamudu huwa naenda. Kwa hiyo ndo njia ambazo nyingi nakuwa natumia kujitangaza. Kikwete nilikuwa kuna mafunzo alikuwa ametokea Julius Nyerere, alikuwa anaitwa AGRF hapo, nilikuwa nimeshiriki pia. Nimeshiriki kama exhibitor, kama mtu ambaye natoa na naonyesha niseme biashara zangu kwa watu wote waliopo pale. Kwa hiyo naye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliofika pale, wakaona bidhaa zangu wakazipenda na akanipa oda. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo amekuwa niseme nimekuwa nikijifunza pia, naye akiniambia kwamba you can do it, fanya hiki, na alinishaniambia wakati anachukua akaniambia mimi ni mmoja wa watumiaji wazuri sana wa mafuta ya nazi. Unajua mimi mtu wa pwani. Kwa hiyo utakuwa unaniletea nikiakisha tu mafuta utakuwa unaniletea. Kwa hiyo napata hizo oda. Kwa hiyo hivyo ndio hizo exhibitions sasa tunazosemea. Ni mojawapo njia ya kujitangaza. Shiriki kwenye makongamano, shiriki kwenye ma event kama hayo, shiriki kwenye maonyesho mbalimbali yanayohusiana na biashara. Ndio njia za kujitangaza. Mimi hata nikiitwa sehemu, hamna sehemu ambayo siwezi nikaenda bila bidhaa yangu. Kwa hiyo nikifika pale lazima nina bidhaa kwa watu wote nitakaokutana nao, lazima nipate hata mteja hata mmoja tu, hata wawili. Yaani lazima nimuelezee kuhusu kile kitu nafanya. Kwa hiyo hizo zote njia pia za kujitangaza.
Je, upatikanaji wa malighafi hizi sasa upoje?
Malighafi zaidi kwenye mafuta ya mgando ni mafuta ya nazi ya maji na nta. Nta kwa ajili ya kusaidia kuganda. Ni hivyo tu. Kwa hiyo tunasema watu si waishi kinacho, waishi kiorganical au waishi Kiswahili tunasema waishi kinini? Waishi kihalisia, watu wawe halisi. Kwa sababu nasema ni bidhaa ambazo ni asilia, kwa hiyo hatutaki kuongeza chemical yoyote. Kwa sababu tunaamini chemical ingia kwenye mwili wa mtu inaweza kureact vizuri au vibaya. Kwa hiyo sisi tuna base zaidi uasilia. Ndio maana hata kwenye mafuta ya mgando tunatumia nta ya asali au ile nta ya nyuki kwa ajili ya kusapoti kuganda. Lakini ndani ya mafuta ya mgando kuna mafuta ya maji.
Na huu ni ushauri wa Hawa kwa jamii na vijana.
Kwa hata wa mikoa mingine pia tu, sio kwamba tumetarget Lindi peke yake. Lindi ni mkoa ambao tulianzia kufanyia kazi, lakini tuna target kufika mikoa karibia yote kwa wanawake wote ambao watakuwa wana nia ya kujifunza kutengeneza labda mafuta ya nazi, hata kama sio kutengeneza, waweze pia kuwa wanatumia. Na tunasema ni mtu yote ambaye yuko mkoani, mtu yote ambaye yuko nje ya nchi, mtu yote ambaye yuko sehemu yoyote anakaribishwa pia kuchukua mafuta ambayo yameshatengenezwa na wanawake wengine, yeye akaende kuuza. Kwa hiyo inaruhusiwa kabisa. Sio lazima mtu jifunze kutengeneza, kutengeneza, kutengeneza. Kwa hiyo kama huna muda wa kutengeneza, unaruhusiwa, unachukua mafuta, unaenda kuuza. Unachukua kwa bei ndogo na unaenda kuuza, unapata faida kubwa. Haya mafuta haya yetu ni mazuri sana kiasi kwamba tumeweza kusaidia, tumepata sasa soko pia ya nje, tunaupeleka mafuta Dubai, tunapeleka Marekani na China. Kwa hiyo hizi zote ni kazi za wanawake ambazo zinakuwa zinasaidia tunasaidia niseme kuinuana. Kwa hiyo tunawakaribisha wanawake wote wa mkoa wote, sehemu yote ile ulipo na nchi yote ile ulipo, unakaribishwa pia na uchukue, ujifunze, ufanye biashara.
Mtazamaji wa kipindi cha Ngazi, natumaini umenufaika na mengi kutokana na kipindi hiki. Umeweza kujua hatua mbalimbali zinazoweza kutumika kutengeneza mafuta ya nazi na bidhaa nyingine zitokanazo na nazi. Mimi ni Rose Masaka, endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.